Inasema Mungu, watu ambao Mungu anawatumia. Watu ambao Mungu anawatumia. Naomba tuseme moja, mbili, tatu. Watu ambao Mungu anawatumia. Biblia inasema hivi, walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Betri imeisha hapa. Amina, badilisha hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lete kingine. Walioitwa ni wengi, lakini wateule ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Wako watu ambao wana sifa ya kutumika na Mungu, lakini wako watu ambao wanashindwa kutumika na Mungu kwa sababu Mungu akiangalia vigezo havioni ndani yao. Wangapi wanataka Mungu awatumie? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitazungumza vigezo viwili au vitatu, tutaendelea baadaye kwa sababu ya muda. Kigezo cha kwanza, Mungu akiangalia ndani ya mtu anataka kumtumia, anamtumia mtu asiye na udhuru. Oh. Mungu humtumia mtu asiye na udhuru. Naomba tuseme
Mungu hutumia mtu asiye na udhuru.
Bwana Yesu asifiwe sana. Isete vizuri mic. Mungu humtumia mtu asiyekuwa na udhuru. Tunaposema udhuru, tunazungumzia sababu. Hebu sema sababu.
Sababu.
Mungu huwatumia watu wasio na sababu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ni mfalme. Yaani duniani kuna serikali za aina nyingi. Kuna serikali ya kidemokrasia, kuna serikali ya kidikteta, kuna serikali ya kifalme, kuna serikali sijui ya kinini, kuna serikali nyingi ambao nyinyi mmejifunza. Lakini serikali ya Mungu ni serikali ya kifalme. Ndio maana Mungu anaitwa mfalme wa wafalme, maana serikali yake ni ya kifalme. Sifa ya serikali ya kifalme, mfalme ndiye anayekuwa na sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme ndiye anayekuwa mkuu wa nchi, ndiye anayekuwa kiongozi wa nchi, ndiye anayekuwa na sauti. Kwa sifa ya Mungu, yeye ana sauti. Sinaongea na mwana Mungu, ana sauti. Yeye ndiye mkuu, yeye ndiye mwamuzi. Tena iko hivi, mfalme akisema, kwa kawaida serikali za kifalme huwaga hakuna anayeweza kupinga, lakini mfalme akisema huwa hageuki. Mfalme akisema huwa harudi nyuma. Mfalme akisema amesema. Mfalme akisema utapita hapa, utapita hapo hapo. Na ndio maana unajifunza hivi, wana wa Israeli waliposema, walivyoelekezwa na Mungu, ilikuwepo njia ambayo haina bahari, ilikuwepo njia ambayo ni rahisi kupita kwenda kwenye nchi ya Kanaani. Lakini Biblia inasema mfalme alisema mtapita njia hii. Naongea na wewe. Naongea na wewe. Mfalme alisema Musa, hawa watu wasipite njia, maana walipokuwa wanaenda Misri hatuoni wakiwa wamepita kwenye bahari ya Shamu. Waliikwepa, lakini walipokuwa wanarudi, Biblia inasema mfalme alielekeza njia ya kupita. Musa kwa sababu alikuwa anamfahamu mfalme, hakubisha wala kupinga. Alisema, Baba, nitapita hiyo njia pamoja na wana wako, tutapita hiyo njia. Musa alijua kuna bahari, alijua kuna jangwa, lakini Musa alisema, Baba, nitapita kwenye hiyo njia bila sababu. Biblia inasema ya kwamba akiwa anaendelea wakakutana na bahari. Mfalme akasema, wakiangalia nyuma wanakuta kuna Wamisri. Amen. Amen. Mfalme akikwambia songa mbele, hakuna namna yoyote ya kurudi nyuma. Walipofika bahari, Biblia inasema ya kwamba wanaenda mbele, anawaambia endelea mbele. Wana wa Israeli wanasema kuna bahari, lakini yeye anasema waambie nimesema waende mbele. Naongea na wewe. Naongea na wewe.
Naongea na wewe, sinaongea na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu alipokuwa anawaita mitume, Biblia inasema aliwakuta kina Mathayo, wale watu wa TRA, watu wa TRA wanakusanya mapato, anasema nifuate. Amina. Hana neno, jambo tu nifuate. Wale watu hawana uzuri, wanafanya wanamfuata. Petro anamkuta anavua, ana maisha yake, ana kazi yake, anasema nifuate. Tangu leo utakuwa mvuvi, utakuwa mvuvi wa watu. Petro anamfuata. Tunaona hawa kina Petro hawana maneno, ila kule mbele Petro anauliza, Bwana, tumekuacha, tumeacha kuvua, tumeacha vitu vyote kwa ajili yako, hatukuwa na uzuri, hatukuwa na sababu, tutapata nini? Bwana anasema kwa sababu umeacha, iko mara 100, kisha uzima wa milele. Haleluya! Wasio na usuru ndio wanaobarikiwa na Bwana. Wasio na usuru ndio wanainuliwa na Mungu. Sikiliza nikwambie mwana Mungu, usuru uko sehemu mbili. Kuna usuru katika moyo, kuna usuru katika mwili. Halo? Halo? Tunaingia kwenye mkutano, inawezekana ni jambo kubwa limekukuta, lakini ukiwa na usuru hauwezi ukamwona Bwana. Nasema hivi, Mungu anataka watu wasio na usuru. Sikiliza, sikiliza. Hapo Mungu yeye alivyo na tabia nzuri, anamwona mtu kabla hajamfikia. Katika nchi ya Sarepta, sikiliza, palikuwa na watu wa aina nyingi, wenye fedha, wasio na fedha, wafanya biashara, wasio wafanya biashara. Elia amekaa pale anasema, Baba, sasa mimi nitakuwa naishi bila watu mpaka lini? Yaani mimi nitakuwa nalishwa na kunguru mpaka lini? Mungu anamwambia okay, nimekusikia ombi lako, sasa wewe toka. Sema toka. Hapa anamwambia nenda kwa mjane mmoja yuko Sarepta, alafu huyu atakuhudumia miaka yako yote. Sikiliza, yule mjane hana kitu. Yule mjane ndo anatunga tu. Biblia inasema ya kwamba yule Elia ameenda, anasema wewe mwanamke mjane, anasema leo nataka kula mkate uniletee na maji. Akadhania anasema niletee maji kwanza, anasema no. Akasema sawa. Aliposema mkate, mwanamke akaanza kutoa maelezo. Nafikiri umesoma. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema kalete maji, maji ni rahisi tu. Lakini akasema no, usilete maji, kalete na mkate. Nina njaa. Yule mwanamke anatoa maelezo, akasema nimesema niletee kwanza. Akasema kwa neno lako naenda kufanya. Hawa ndio Mungu anaowataka, watu wasio na usuru ndani yao, watu walio tayari, haleluya, hata kuyahatarisha maisha yao. Sikiliza nikwambie, yule mwanamke alikuwa anahatarisha maisha kabisa, kwa sababu na yeye anasema ya kwamba hapa ninakula ninakufa, lakini yeye anasema no, Bwana amesema nitengeneze kwanza mimi. Haleluya, haleluya. Acha usuru. Kuwa na usuru kunapoteza baraka zako, kunachelewesha mambo yako. Bila sababu. Sema sababu, sema sababu. Haleluya. Mungu kuna wakati anasema toa, yaani yeye mwenyewe unamkuta mtu ni mhitaji, anakuambia toa. Unamkuta mtu mpe nguo yako, alafu na wewe unaitegemea. Ukivaa watu wanakuambia umetoka. Ukivaa watu wanakuambia hise umetoka leo umependeza. Alafu na wewe umeshaiweka ni nguo ya kutokea. Lakini unakutana na mtu ta, alafu Mungu anakuambia mpe. Nimpe nini? Ile nini? Ya kwenye begi. Sinaongea na wewe. Ya kwenye begi ipi? Nguo. Nguo Ile unasema nimetoka, mpe. Halafu mpe. Yaani hana kitu anachokisema. Anasema mpe. Moyo wako unaanza kuuma. Unajisikia mzigo wa kumpa kabisa, lakini unakuta sasa nikimpa nabaki na nini? Hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari unaposema nabaki na nini? Sinaongea na mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikimpa, sema nikimpa, nabaki na nini? Hapo mwambie mwenzako, mwambie unabaki na Yesu.
Nabaki na Yesu.
Sinaongea na mwana Mungu. Sinaongea na mwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unafikiri kwa mfano hapa ulipokaa umekosa kazi ya kufanya? Alafu jiulize kwa nini mwingine hajaja? Yaani hataki kuokoka kabisa kwa sababu mwingine anaona anapoteza muda. Yaani shida yake ni muda tu. Ni muda anapoteza. Kwa nini hataki kuokoka? Kwa sababu anapoteza muda. Yaani anajua kuna kitu kitaharibika. Yeye akikaa masaa 2 hapa, kuna kitu kitaharibika. Yeye akikaa masaa 3 hapa, kuna kitu kikubwa kitaharibika. Lakini unamshangaa Mheshimiwa Rais Magufuli anaenda anakaa ibadani na anarudi. Yeye ameshika majukumu ya kuongoza nchi, lakini anaenda kusali. Utamuona huyu rais anaenda, huyu waziri mkuu anaenda kusali au anarudi. Ameshika majukumu ya kuongoza nchi yote, anaenda kusali. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu anatafuta watu wasio na udhuru. Sinaongea naye mwana Mungu. Watu wasiokuwa na sababu. Sasa Mungu itakuweje? Sema itakuweje.